Victoria John, ni mwanakwaya Paulo Mtume, ninaimba sauti ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza na ya pili. Ni mwalimu?
Niko huko.
Hapo umenikosha. Mwalimu, naomba niweke na cheo cha ualimu. Najua wanawake wanakuwaga wachache sana kufundisha. Ninatamani sana nijifunze, lakini kiwasi kichwa changu kilivyo kizito nitaelewa kweli? Hapo mtihani. Pengine tuambie katika nafasi hiyo ya ualimu kama binti, kwanza tuanze na changamoto unazokutana nazo katika kufundisha, hasa ukiwa katika umri huo na pia ni dada. Karibu.
Changamoto mojawapo, tunafahamu majukumu ya mwanamke na majukumu ya mwanaume.
Ndio.
Majukumu ya mwanamke katika familia muda mwingi anakuwa anambana, kufanya mazoezi, hilo ni mojawapo kubwa sana.
Kwa hiyo muda, majukumu ya nyumbani na mazoezi yanakuwa kidogo vinaingiliana.
Yeah, vinakuwa vinaingiliana.
Sawa. Katika changamoto hiyo naamini kwamba kwenye changamoto pia kunakuwa na mafanikio. Mpaka sasa mafanikio gani ambayo wewe binafsi unaamini kwamba mimi nilikuwa na changamoto hii lakini hili kwangu lilikuwa mafanikio, hasa katika ufundishaji na ualimu huo wa kwaya?
Mafanikio kwanza, kitu kikubwa ambacho ninakiona, napata uelewa kutoka kwa wale watu ambao wanakuwa wananifundisha. Na hata ukipata uwezo pia wa kukaa na wenzio japo ukawafundisha kidogo, ni moja ya mafanikio kwamba unaona watu wanakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo uelewa kutoka kwa watu pia ni moja ya mafanikio.
Aha, kwako. Hongera sana. Sasa nitaaminije kama kweli unaimba sauti ya kwanza na ya pili?
Okay. Ninaweza kuimba wimbo wowote.
Karibu.
Okay. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.